Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isa Benson Mwakilembe, salama.
Usalama unatoka wapi ndugu yangu? Mwajemi anapeleka moto usiokuwa wa kawaida. Anapeleka moto sio kawaida. Naona mpango wake ni kuifanya Israeli iwe kama Gaza. Lakini sasa bado swali linakuja, huu moto anaopeleka unajua kuna moto anaweza kawa mtu anaupeleka mpaka inakutia wasiwasi. Maana kama tunavyojua Israeli hapigani mwenyewe. Na tumeona hapa taarifa zinasema kuwa kwa haraka haraka ikabidi G7 waitishe kikao cha haraka haraka, manake kumekuwa na hali mbaya upande wa Israeli huko. Yaani moto Mwajemi anapeleka sio wa kawaida. Lakini mimi ninaomba sasa, maana nimebidi nimekutafuta mwalimu wa wachambuzi uweze kutuambia, kwa sababu kama tunavyojua Israeli sio Israeli. Israeli ni Marekani, Israeli ni NATO. Sasa je, ni nini hasa hiki kinachoendelea?
Mwalimu, kama ulivyosema kwamba Mwajemi anaupeleka moto,
Ndio.
na moto ambao anaupeleka sio moto wa kawaida, na tumeshuhudia tangu tarehe 13 mpaka siku ya leo na siku zinazoendelea, Mwajemi amekuwa amefanya mashambulizi mfululu.
Ndio.
Mashambulizi mfululu nikimaanisha kwamba amefanya mashambulizi mfululizo, na imefika hatua kwa mashambulizi yale Myahudi ameshindwa kuzuia yaliyo mengi.
Ndio.
Mengi yanaingia kwenye anga la Israeli. Tunafahamu mfumo anga la Israeli limedhibitiwa, anga la Israeli linalindwa kwa gharama kubwa mno, kwa akili kubwa, kwa teknolojia kubwa sana. Lakini safari hii makombora yamekuwa ni mfululu, kwamba makombora yamekuwa ni mengi kiasi kwamba mpaka mifumo ya ulinzi yenyewe ya Israeli inafika hatua inagoma kufanya kazi, inafika hatua inazidiwa. Na taarifa ambazo pia tumezipata ni kwamba hatujui nini kimetokea. Mifumo ile mingine ilikuwa imekuwa hacked, imehakiwa. Baada ya kufanya kazi ikawa inapiga tu kelele, inatoa alert ya kwamba kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Myahudi kwa pale alipofika, kwa jinsi anavyopelekewa moto huo anaopelekewa, ni kwamba amezidiwa, anahitaji msaada wa hali na mali kutoka kwa washirika wake.
Ndio.
Lakini ukiachana mbali ya kuzidiwa hayo, yeye mwenyewe pia Myahudi ametangaza kwamba kwa sasa anaweza akafanya chochote katika anga la Iran. Na taarifa ambazo tumezipokea jana ni kwamba, ambazo mimi naona ndio taarifa rasmi, ni kwamba ndege kadhaa ambazo zilikuwa zinaelekea Teherani jana zimeweza kutunguliwa na mifumo ya ulinzi ya taifa la Iran. Lakini wakati huo huo wito umekuwa ukitolewa kwa muda mrefu, wito watu wote ambao wako Teherani waondoke. Watu wote ambao wako Teherani waondoke. India imesema watu wake wa India waondoke. Mwakilembe, majasusi wengi ambao wanashirikiana na Israeli katika kuhujumu Irani ni wa India, ni wa India. Hatujajua kuna uhusiano gani kati ya India na Israeli, sababu inafahamika ya kwamba India miaka yote na siku zote imekuwa ikimuunga mkono Myahudi katika mambo mengi sana.
Ndio.
Hatujajua ni kwa nini. Na serikali ya India imewataka watu wake pia waondoke ndani ya Teherani. Mataifa mbalimbali yametoa kauli hiyo, watu waondoke ndani ya Teherani. Hatujajua nyuma ya kuna nini huku nyuma, hatujajua. Hatujajua ni mpango gani ambao unafanywa huku nyuma, kwa sababu hata Trump amerudia na kurudia kwamba watu waondoke ndani ya Teherani. Na kwa sababu anachokifanya Irani dhidi ya Myahudi ni lazima uogope.
Ndio.
Lazima uogope kwamba huyu ndo Myahudi ambaye anapigika kiasi hiki, lazima uwe muoga kidogo Mwakilembe kwamba itakuwaje baadaye kwa Irani, kwamba kwa mashambulizi ambayo Irani anayafanya haya dhidi ya Israeli, hatujui malipo yake itakuwaje Mwakilembe. Irani ameonyesha nguvu, ameonyesha, mimi nasema kwamba Myahudi anatamba, lakini Irani anatembeza jalamba. Lakini ifahamike ya kwamba wito umetakiwa watu waondoke, ndicho ambacho mimi naogopa kwamba nini inaenda kutokea. Mwakilembe, mji wa Teherani una watu milioni 10 au pengine zaidi, milioni 10. Na mji wa Teherani ndio ngome kubwa, ndio Irani pale ilipo. Mpaka ninavyozungumza miji karibia mitano ya Israeli imepigika vibaya, inaendelea kupigika kwa sababu Irani haijasimama kuishambulia Israeli. Niseme wazi kabisa kwamba Mwakilembe, usiku wa kuamkia leo tarehe 17 mwezi huu wa 6 mwaka 2025 ni moja ya usiku ambao ni usiku mgumu sana kwa upande wa taifa la Israeli. Kwa sababu raia wa Israeli amani hakuna, zing'ola kila saa, wamejificha na kujificha, lakini bado mambo yalikuwa magumu, watu wamevurugwa, lakini bado taarifa zinasema kwamba Israeli wamekufa watu 24 na Irani imekufa watu 244 majeruhi 1000 upande wa Irani na Israeli bado idadi haijatajwa, lakini uharibifu mkubwa umefanyika. Hao ni madude na makombora makubwa ambayo wanafanya upande wa Irani. Mwakilembe, nikusomee kidogo hapa. Watu wanasema kwamba Israeli anasaidiwa na Marekani, kwa nini anasaidiwa? Na lengo kubwa la Israeli yanataka Marekani ingilie kati. Wasiwasi wangu Mwakilembe, vikao wanavyokaa Umoja wa Ulaya, wakikaa kikao kingine ni kikao cha kuazimia sasa kwamba Irani ipigwe. Na wakiazimia Umoja wa Ulaya kwamba Irani ipigwe, tunazungumzia NATO. Tunazungumzia NATO Mwakilembe. NATO wale ndio wanaokwenda kuipiga Irani. NATO sidhani kama Myahudi atasema tuingie kwenye mazungumzo kwa hapo walipofika. Mazungumzo yatakuwa hayana maana kwa Myahudi. Na Netanyahu amesema wazi kabisa kwamba watu waendelee kuondoka ndani ya Teherani. Na ifahamike kwamba msululu wa magari mfululu mengi, watu wanakimbia mji wa Teherani, wanakimbia hatujui wanaelekea wapi, kwa sababu imetamkwa kwamba watu waondoke. Sawa. Sasa hatujui nini kinaenda kutokea. Mwakilembe, vita ni washirika, na bila washirika Mwakilembe utapigwa kipigo cha mbwa koko. Na ndio maana Myahudi analia, anahangaika, anatangatanga kwamba naomba vita ni washirika, pasipo washirika wewe ni popote. Naomba Mwakilembe kwa uchache sana nikusomee jambo moja hapa ameandika ndugu yetu Mali Hoja. Mali Hoja. Ambaye yeye Mali Hoja ni mtu wa magharibi sana. Na huyo anaamini ya kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba ndio muelewe kwamba hilo ni taifa la Mwenyezi Mungu. Mungu huwainulia watu wake, watu wa kuwatetea. Bwana mmoja leo sema kwamba ndio muelewe kwamba Israeli taifa la Mungu, kwa sababu mbali na makombora yote, mbali na mashambulizi yote, maelfu kwa maelfu ya mashambulizi kutoka Irani, bado Israeli ipo pale ilipo. Wale walengwa, wale wapendwa wanaamini kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu. Isingekuwa hivyo, hivi tunavyozungumza kusingekuwa na Israeli leo. Mimi naamini ya kwamba mifumo ya ulinzi ya Israeli imeisaidia sana. Isingekuwa mifumo ya ulinzi tungezungumza mengine. Naamini ya kwamba washirika wa Israeli, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine, Canada, hawa ndio wanaoisaidia Israeli. Mwalimu, Irani kijiografia ni kubwa sana. Kijiografia ni kubwa sana. Israeli inaingia mara 74.4 kwa Irani kijiografia. Idadi ya watu wa Irani imezidi Israeli mara 10. Mara 10, yaani kwamba Irani wako karibia milioni 90, Israeli wako milioni 9 kwenda milioni 10. Idadi ya ndege wanajeshi, yaani Irani wanajeshi kubwa kuzidi Israeli. Jeshi la Irani wanafika 960,000. Na wale wa akiba 300,000, 350,000, jeshi kamili 610,000. Irani na makombora zaidi ya 200,000 imezidi Israeli kwa mbali sana sana sana. Irani ipo umbali zaidi ya kilomita 2,000 na kuna nchi kadhaa hapo katikati. Lakini makombora ya Irani yanasafiri kilomita 2,000 mpaka ndani ya Israeli. Irani imepewa silaha nyingi na Urusi hivi karibuni, nyingi sana, pamoja na China pia. Israeli tayari ilishakuwa kwenye vita vya muda mrefu kwa miaka 7 mfululizo hapa katikati. Bado majitu majinga nataka Israeli ipigane bila support yoyote. Na ujinga tu unawasumbua watu hawa wachambuzi uchwao wasiojua historia ya kweli. Huyu ni Mali Hoja anajibu kuzungumza kwa nini Israeli isisaidiwe. Wakati mataifa ya G7 yamekaa kikao, sijui ni Canada au wamekaa wapi hicho kikao. Wamekubaliana kwa pamoja wanaiunga mkono Israeli. Wanaiunga mkono Israeli. Mwakilembe, hii kauli unatakiwa uwe makini sana.
Yeah.
Unapoona G7 wasema unaiunga mkono Israeli, elewa hiyo unaiunga mkono Israeli unamaanisha nini? Mbeleni kuna shida mwalimu.
Ndio.
Mbeleni hapo mbeleni hapo kuna shida kubwa. Na Mwajemi kama ni moto ajimalize. Yaani kama ni moto apeleke moto, apeleke moto kweli kweli. Mbeleni kuna shida kubwa. Kuna shida kubwa ambayo mimi naiona mbeleni. Sasa hivi watu hawawezi kuona. Sasa hivi Myahudi anakula kichapo cha mbwa koko. Japo tunafahamu pia Iran anakula kichapo, lakini Iran imepeleka mashambulizi mfululu. Kumbuka yeye ana makombora kutokea ardhini.
Yeah.
Yanafuatiliwa. Kwa kasi ya spidi ya Myahudi na Irani kwa tofauti kidogo. Kwamba Irani anapiga makombora mfululu, lakini hawa G7 hawa waangalie hivi hivi. Naomba mseme kutajia G7 ni wakina nani? Huenda pia watu wengi wanaposema G7 hawaelewi. G7 ni mataifa yenye nguvu duniani. Mataifa ambayo yanaamua dunia ielekee mwelekeo huu, ielekee mwelekeo huu. Hawa G7 wakaamua tuwe uchumi au siwe uchumi. Wao ndio wanaamua dunia ielekee wapi. Wameamua dunia ielekee kwenye vita. Wameamua dunia ielekee nini? Kwenye vita. Hawa G7 ndivyo walivyoamua tuipigania Israeli. Sawa? Ni mataifa yenye nguvu. Sio tu kiuchumi na kijeshi duniani. Alikuwepo Urusi zamani, wamemtoa baada ya Urusi kuvamia Ukraine mwaka 2014 na kuchukua Crimea. Sawa? Sasa wameamua kwamba wanamuunga mkono Israeli. G7 inazungumzia United Kingdom, maana inazungumzia Uingereza, tunazungumzia Ujerumani, tunazungumzia Ufaransa, tunazungumzia Italy, tunazungumzia Japan, tunazungumzia Canada, tunazungumzia Marekani. Anakuwepo pia na mwakilishi wa Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya kwa ujumla pia ni G7. Sawa? Hawa wamekubaliana kwamba wanaiunga mkono Israeli. Sawa? Kauli ya jana amezungumza Netanyahu ya kwamba tukimuua Ayatollah Khamenei basi tutapunguza mvutano. Tukimuua Ayatollah Khamenei tutapunguza mvutano. Mwalimu neno la Mungu.
Naam.
Bado vita vinaendelea, nipiga nikupiga. Lakini kwa hizi siku mbili hapa ni kwamba Myahudi amechezea sana. Lakini hofu yangu ni kwamba yajayo itakuwa yajayo yanakuja kutushangaza yajayo. So unaona sasa hivi ndio Umoja wa Ulaya ndio unajitafuta, hawakujua. Hawakujua Mwajemi na nguvu kiasi gani. Hawajawahi kuota. Kipigo ambacho wanakula hawajawahi kuota. Mwalimu wa Mungu.
Naam.
Basi tu watu wapige 0762 15 50 25.
0762 15 50 25 ili basi kuweza kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini namba hizo pia ni kwa ajili ya WhatsApp peke yake. Mwakilembe.
Naam.
Ulisema kwamba Israeli taifa la Mungu. Kwa hiyo Mungu zaidi hayupo nao, yuko mbali kidogo.
Yuko mbali, ameenda wapi bwana? Yuko nao.
Sasa mbona wanapigika? Mungu hayupo.
Haya bwana.
Haya.